Utopolo. Unataka uambie nini mzee Utopolo bwana?
Mimi sina maneno.
Eh?
Sina maneno mengi.
Una maneno mengi. Vipi mechi jana umeiona? Umeona mechi ya Yanga?
Nimeiona.
Umeolewa eh?
Nimeiona.
No.
Unaambia nini Yanga? Yanga unawaambia nini?
Eh?
Yanga unawaambia nini?
Tukutane mwakani tu.
Wote mmetoka.
Eh, hamna kumcheka mwenzie.
Hamna kumcheka goli la Aziz Ki umeliona?
Niliona.
Vipi unaona lile goli au ni kutapatapa tu wananchi wanatapatapa?
Pale kwa kweli wamezulumiwa pale.
Wamedhulumiwa eh? Eh bwana, kumbe
Nakwambia wachambuzi wa kibongobongo hawa kama utawasikiliza vizuri vizuri, alafu ukasikiliza tena ukaweka kichwani, wanaweza kukutisha hata viwanjani, unaweza usiende. Sasa tunawauliza mpaka sasa hivi, Mamelodi tuliocheza nao hapa ni wale, Mamelodi tuliocheza nao kule kwao ni wale, ama kuna wengine wamewekwa akiba?
Bwana mtazamaji wa S500 TV, tupo na mzee wa Utopolo. Bwana nipo naye hapa baada ya mchezo wa Young Africans pamoja na Simba Sports Club. Mchezo wa ugenini, Young Africans akiondoshwa kwenye mashindano ama akifurushwa katika mashindano ama akikimbizwa katika mashindano ama akitolewa nyau katika mashindano, lakini pia Simba ni hivyo hivyo. Mzee wa Utopolo, kwanza naona leo upo kamili gado.
Niko vizuri kweli kweli. Mimi unavyoniona mimi, na mimi nipo kama je.
Mbona kama una vibe lakini mmepoteza mchezo?
Nina vibe kwanza sasa hivi tunaitwa wakali wa hizi kazi. Ninavyokueleza wakali wa hizi kazi, kawauliza wale akina mama wanaitwa Mamelodi, mimi nawaita kina Mama Meli. Wanaenda kawauliza wale. Mziki wa Yanga la ujua, na sisi tuliwaambia kutamba tambeni huko mnakotamba, ila mtakapoingia kwenye anga, kwenye mikono ya wananchi, bwana, sisi uoga tushindani na timu ambazo zinapaishwa na wachambuzi. Sasa wao wenyewe ukiwauliza nakwambia ile Yanga ni hatari. Kwanza mpaka sasa hivi tunajiita wakali wa hizi kazi. Kwanza tumewapelekea moto Benjamin Mkapa mpaka akaanza kupiga mpaka mahesabu ya vidole. Yaani walipiga mahesabu ya kichwa mpaka sasa kile kichwa kikataka kupasuka, karudi vidoleni wakaanza kuhesabu Pacome hayupo, sijui yao yao hayupo, sijui Alidi Aucho hayupo, kwetu atatufanyaje? Alafu sasa tulivyokwenda kule kwake kule tukafanya big the change kidogo tu. Ina maana huko alianza Mzize afu kule akaanza akaenda kuanza nani Gwede. Kwa hiyo moto tuliotoa hapa tukampelekea mbale nyumbani kwake. Sasa ukitaka uamini waulize kama tujawanyoa.
Mzee Utopolo, mbona mmeondosha nyinyi kwenye mashindano?
Nimekwambia wakali wa hizi kazi. Ninaweza nikasema kwanza marefali wa jana kuanzia linesman mpaka na refali wao mpaka loka kwenye zile VAR. Bwana, siku ya siku wakifariki mbingu waioni. Na kama kiiona mbingu katikati ya hali ya mbingu ile wanakula makwenza na malaika hatari sana. Unakataje goli kama lile blockbuster one misery ya Aziz Ki Black Footer? Unakataje mgoli kama ule? Pira uinome mita 200 kamba imo. Watu wakakataa, nasema sio. Sasa ukitaka uamini kama ni goli kweli, uliza kwa nini refari alikataa kwenda kwenye VAR. Kwa sababu gani? VAR imewekwa ili iweze kukusaidia wewe refari, ili kama wewe mwenyewe ujilizishi unaitwa kwenye VAR, naenda kaangalie. Lakini tuliona sasa wanawasiliana na watu ambao walikuwepo ndani kwenye VAR kwamba yani pale mchongo ulikuwa unatoa bwana, ukija kwenye VAR yani unamkataza yule refa sasa, kwa sababu refari alikuwa anauliza jamani, hii ni kamba ama sio kamba? Wala akamwambia bwana, hiyo ni kamba, lakini sasa nitakuwa usije kwenye VAR baba, ukija huko timu ya rais wa CAF tumeiyo. Maana ile timu wanaiogopa kwa sababu inasimamiwa na rais wa CAF. Rais wa CAF mwenyewe anajua kabisa siku jana tumenyonywa, tena tumenyongwa, sio kunyonywa, tumenyongwa. Lakini ile ilikuwa ni kamba halali. Mpaka Putin huko kasema ile ni kamba halali. Kuna kataje wewe refari? Kwa hiyo mimi nilikuwa najua marefari wapo kibongo bongo tu hapa. Kumbe mpaka kwenye michuano ya CAF, kumbe na wao wamo. Nimekwambia malaika.
Refali wa mchongo kumbe wapo mpaka nje.
Yaani nilijua marefa mchongo wapo Dar es Salaam au to Tanzania, kumbe mpaka kwenye CAF wamo. Sasa mimi najiuliza lile VAR wameliweka la nini? Basi waling'oe walitupe huko. Kwa sababu gani? Unajiuliza kwenye faulo ambayo alifanya Lomalisa, mbona alienda kwenye VAR? Kwanza alianza kuwasiliana na wale waliokuwepo kwenye VAR, akamwambia nenda kajilizishe. Mwisho siku alivyokwenda kule ndo akajua kabisa ile ilikuwa ni faulo, akatoa kadi ya njano. Tena kabla hajaenda hata kwenye VAR alitoa kadi ya njano. Katoa kadi ya njano bado kaitwa kwenye VAR kaenda kujilizisha. Sasa kwenye goli la Black Foot za Aziz Ki, kwa nini kakataa kwenda? Kwa hiyo anajua kabisa ningeenda kule hii timu ya rais wa CAF ningeigudulia mbali. Baba Melody, Mamelodi mpaka sasa hivi yule Mama Meli sisi tunahesabu tushamgudulia mbali. Lakini mimi nasema ile timu mpaka sasa hivi nikiwa kama rais wote Tanzania ambao walikuwa wanaipa bichwa, si lolote si chochote baba, nyeupe tu kama unga wa sembe. Bwana, hata makombe ambao Beba wanasema sio kabeba Africa League, kabeba FL. Baba kumbe ni michongo kubebwa tu mbele. Unajua ile nyimbo ni bebe, ni bebe, welefa we, ni bebe, nichukue, ni hapo hapo juu niwe salama.
Kuna watu wanasema bwana nyinyi ni mfamaji ambaye aishi kutapatapa.
Anayeongea maneno hao ni nani? Twende sasa hivi hata kwenye kideo jamani. Tunawasubiria sasa wale wachambuzi wa mchongo siku ya Jumatatu tu wasikilize. Maana mechi ambao wanampa bichwa yule mama Meli. Mwisho wa siku sasa tumemnyoosha. Tumemnyoosha hapa tukatoka sare. Tukaenda kwake tukamgonga bale mradi tukatumika Rose Muhando. Sasa wachambuzi wa kibongo bongo watuambie lile goli tunasubiria Jumatatu sasa. Watuambie sasa lile ni goli ama sio goli.
Unataka mchambuzi gani? Ambangile au Edo Kumwembe?
Nimekwambia hivi, sasa huko ulikotamka tamka huko kule ndo kule wamejaa Simba tupu kule.
EFM.
Nimekwambia hivi, yani kwanza hiyo station uloitamka kwa kina Edo kule, kule mwanangu Simba tupu ile. Ile station ile, ile Simba tupu ile. Kwanza tunasubiria siku ya Jumatatu. Watuambie lile ni goli ama sio goli. Na kama akisema sio goli tunakwenda. Waliweka VAR ili iende kafanyeje? VAR ili imsaidie refari, yeye aenda kaitazame kama goli ama sio goli. Na watupe sababu kwa nini alikataa kwenda kuangalia VAR. Hapo ndo tunaanzia hapo. Hapo hapo tunasimama hapo hapo. Kwa nini alikataa kwenda kuiangalia VAR? Ina maana angesubutu kwenda kuangalia VAR. Ha, mwanangu kitu kingesoma pale. Go tena kwa herufi kubwa kweli kweli pale.
Sema ule mpira hujamaliza chaki, hujamaliza mstari, ndio maana wameukataa.
Ule mpira kwanza ulidunda kama mara mbili hivi. Ulidunda kwenye chaki ukadunda ndani alafu kadundia tena kwenye, yani kama mara tatu ule mpira jinsi ulivyodunda. Uligonga mwamba, ngoja ngoja. Ule mpira uligonga mwamba. Wenyewe wanasema kwenye mwamba juu ule. Uligonga mwamba, ukarudi kwenye chaki, ukadundia tena ndani nje ya chaki, ukarudi tena kwenye chaki, ndio yule unatoka nje tena, yule ndo anapaishwa kwa kichwa na utoa nje. Mimi nimekwambia watake wasitake, tubishane tusibishane, baba ile kamba ile kaka. Baba mpaka Putin mwenyewe anashangaa wale marefari na linesman wake. Wanakuambia what, this is the referee, this is a champion league, this is a CAF, why? Yani Yanga tumenyonywa kia Mungu, ndio maana nimekwambia. Yani wale marefari wa jana, yani ndio maana unakutaga mtu anasema kafa, lakini kaomba sana, kaomba nini? Wanasema kaomba sana kwa Mwenyezi Mungu asamehe dhambi, lakini kwa ile jana asamehe shehe.
Mzee Utopolo, mwisho wa yote mnarudi nyumbani mmeishia robo finali. Kwa hiyo ni sahihi kuita nyinyi mwaka robo.
Mimi kwanza siitwi mwaka robo kutokana mara yangu ya kwanza natinga robo ya finali. Alafu malengo ya Yanga sio kufika robo finali, malengo ya Yanga kufika hatua makundi, huku kulikuwa kama kazi ya nyongeza tu. Akina mwaka robo wale ambao mwaka wa sita wanaishia robo finali, hao ndio waitwa akina mwaka robo. Baba mwaka ngapi huu? Mwaka wa sita wanaishia robo finali. Alafu sisi naweza nikasema kabisa sisi tuko bora kwa sababu mechi ya kwanza tumetoa sare, mechi ya pili nimemdunda bali imekataliwa, lakini mtoto wa Mudi anaitwa aka timu bovu aka akina Mwakalobo, kwanza kagongwa pa afu kagongeka na kule, yani kavishwa pete hapa kule kaenda kufanyika ndoa. Kwa lile ndo linaitwa akina Mwakalobo. Na ndio maana nilivyokuwa nasema kwamba wanaitaka nusu. Mimi nikaa nasema sasa hii nusu labda waenda kapime unga kwa mua, maana nusu zipo aina nyingi. Kuna nusu ya unga, kuna nusu ya sukari, hata maji yenyewe ukiona kichwa chako kinauma sana unaweza ukaweka kwenye dumu mle hata maji nusu. Kwa hiyo wale ndo wanaitwa kina mwaka nusu, wakina mwaka robo. Na tunasubiria waje sasa. Kwa jinsi pila lile la kwao ambao nimeliangalia bila ukinyemba.
Sasa upande wa Simba sasa.
Upande wa watoto wa Mudi kwa pila lile bovu ambao nimelishuhudia hapa, watoto wa Mudi mpira ambao tumeuzoea. Tunaanza
Kwanza ulikuwa na matumaini kwamba mnyama anaenda kupindua meza kule Misri.
ni kupindua meza, na mimi nilikuwa nasema mashie siku zote hawali vyakula kwenye meza. Nikawa najiuliza watoto wa Mudi hao wanasema naenda kupindua meza. Hiyo meza labda majamvi. Kule wanalia kwenye majamvi kule tena mwezi wa Ramadhani ndo kabisa wanakaa mpaka kwenye malumalu. Kwa hiyo nikasema huyu mtoto wa Mudi labda enda kabandwe bandwe malumalu. Bwana si unaona kachapika huko kachapika. Sasa mpira ambao tumeuzoea watoto wa Mudi ndio ule pale bila ukinyemba. Mpira ambao wamewasajili akina Saido, mpira ambao wamewasajili akina Chama akiwa Wasafi. Mpira ambao nimeuzoea watoto wa Mudi na kuhesabia sasa. Mpira ambao nimeuzoea mimi. Swala goli sita au goli sita ukinyemba kaka. Mpira watoto wa Mudi ambao nimeuzoea mimi. Moja, ule uliogongwa na Mbangula, mpira ambao hautumii ukinyemba. Mbili, tulowatwanga tano, huo mpira una ukinyemba. Tatu, mpira uliocheza na Lali hapa, huo una ukinyemba huo. Nne,
Sasa mechi ipi, ya juzi au ile ya AFL?
juzi alogongwa moja hapa, tunakumbuka amegaragazwa moja, amedufuliwa moja hapa. Kwa hiyo sasa tatu ndio mpira huu. Nne ndio ule uliocheza jana kule. Huo ndio mpira wa watoto wa Mudi. Lakini ile mingine ya goli sita, ule ukinyemba kaka. Sasa kwa timu lile bovu na wale wanachama wao si waganga kienyeji wale wazao kinyemba ambao wamefungiwa kwenye mechi ile ya ilikuwa ya Mashujaa.
Eke wakopesha mabeseni. Tunakumbuka wale waganga wale walifungiwaga kule mwaka mzima. Sasa wale waganga onane wamefungiwa. Alafu tunakwenda kukutana naye tarehe 18. Nitakavyo mgaragaza yule baba, naona tano zingine zinakuja mimi. Tena safari sio tano, ni 7 kabisa, yani 7 anaenda kufa.
Bwana mzee wa utopolo, Simba Sports Club wanarejea tena kwa wanaita makarobo tena kwa mara nyingine tena. Bwana wote mnarudi nyumbani. Wote mmetoka. Hakuna wa kumcheka mwenzie. Au kuna mtu wa kumcheka mwenzie?
Mimi namcheka zaidi. Mimi namcheka kwa sababu gani yeye? Mimi namcheka kwanza nina faida nyingi. Mechi ya kwanza nimetoa sare yeye kagongwa. Kwa hiyo ina maana kama ni kubeba mizigo, mtoto wa muda alijitwisha misumari, mwisho wa siku imemtufua hapa. Alafu mimi nilijitwisha roba la pamba mpaka mechi inakuja kuisha, ile pamba ikawa inaninesanesa tu. Tunakwenda ugenini, mimi nimeenda nimemtufua nani yule? Mama Meli nimemtufua pale pale nyumbani kwake. Mwisho wa siku tu ile timu limebebwa Rose Muhando. Alafu yeye kaenda kwa Lali kule. Na yule kabeba roba la misumari ile limemtufua tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo ndo maana mechi mbili kakungutwa chuma mbili. Tatu, kumbe mbili mimi nataka kupunguza. Kwa mechi mbili wamekungutwa chuma tatu. Kwa katika ambao amelitia aibu taifa hili na Mwalimu Nyerere, baba mtoto wa Mudi ndo kalitia aibu. Lakini sisi tuko vizuri. Na ndo maana mpaka sasa hivi tunasema kwenye mechi hizi kuna mtu alokufa kiume na kuna mmoja kafa kikike kike. Mimi nimekufa kiume, mtoto wa Mudi kafa kikike kike. Jamani uongo jamani. Sasa ile kuweje nyumbani umetufuliwa, ugeni umetufuliwa, alafu hawa hawa walikuwa wanasema wanakwambia Al Ahly wamewazoea. Sasa kumbe wamewazoea kwa kwenda kula kichapo. Sasa tunajiuliza mpaka sasa hivi, vipi Chama jana alikuwepo kule? Maana Chama walikuwa wanasema mchezaji bora, walikuwa wanamlinganisha na Pacome. Vipi Chama kule alikuwepo au tusubiri kwanza atakaporejea Dar es Salaam tuje tuwaulize. Hivi Chama alikuwepo? Alafu kilichowaponza watoto wa Mudi, wamekutana na Mayele. Mayele kana arubuni na wadanganya, wanaambia wamejisahau kama na mechi na Al Ahly. Mwisho wa siku wanamfikiria wana organize na Mayele, kawa wadanganya danganya, mwisho wa siku wameenda kula vidude kule. Mpaka dakika 90 kala vidude vile. Kwa hiyo timu ya watoto wa Mudi ndio ile pale ambayo tumeizoea ya kula vidude nyumbani na ugenini. Lakini mimi niko bora. Na ndio maana hata sasa hivi ukiingia
Umemwona Ahmed Ally anashangilia.
ya tena lile nimeliona kweli kweli. Unajua siku zote wanasema upo kwenye shamba lenye miti ya boriti, alafu unamwona mwenzako kashatolewa jicho, alafu wewe unaanza kumcheka. Angalia mwenzako katolewa jicho moja, sio katolewa mawili. Haya, katika shamba hili la boriti tumepita wote sasa. Nani katolewa macho yote mawili? Mtoto wa Mudi. Mimi bora mimi naona jicho moja, lakini mtoto wa Mudi katolewa yote mawili. Alafu sasa mtoto wa Mudi yule ndo anazidi kulitia fedhea taifa hili. Mara sita mfululizo unaisha robo finali. Ndio maana nimekuambia katika michuano hii mwaka robo mtoto wa Mudi, sio mimi. Mimi niko vizuri kaka. Sasa kama hutaki kuamini, sasa tunawaambia turudi nyumbani sasa. Kuna makombe yanayoendelea. Kuna makombe haya. Kuna lile CRDB Federation Cup, mimi yeye anacheza tarehe 9, alafu mimi naenda kucheza na Dodoma Jiji tarehe 10. Sasa tutaona katika michuano hii ya CRDB Federation Cup tutaona. Yaani wale waha wale akijipanga vizuri vizuri na mtoto wa Mudi sasa hivi alivyokuwa mweupe, ana ukinyemba wowote, baba anaenda kutufuliwa kule.
Kwa bwana ukinyemba kwenye kafu hakuna.
Kwa ukinyemba Mwarabu na mlogaji, yani ukinyemba wewe unategemea mpaka ujipake pake basi uchafuke mwili mzima, na wakati mwenzako Mwarabu anasoma takbir taufiki yalla swala yakbar taufiki FJ Ijumaa. Nani wale Waarabu wametoka msikitini wanasoma tu akbar taufiki.
Umeona mtu wa Simba kule?
Waongee nini sasa hivi? Yani sasa wameshonwa, waongee nini sasa hivi?
Ana la kusema. Umemsikia?
Kwanza watoto wa Mudi wenyewe wanajua kabisa tena kadada kazuri kazuri
Hebu njoo mara moja, njoo mara moja kwanza. Njoo ndio nataka kumsikia bwana, njoo.
kanataka kusemaje kadada? Haya.
Bwana shika kamera. Unataka kumwambia nini mzee Utopolo? Unataka kumwambia nini mzee Utopolo bwana?
Mimi sina maneno. Sina maneno mengi.
Una maneno mengi. Vipi mechi jana umeiona? Umeona mechi ya Yanga?
Nimeiona.
Umeolewa eh?
Nimeiona.
No.
Unaambia nini Yanga? Yanga unawaambia nini? Yanga unawaambia nini?
Tukutane mwakani tu.
Wote mmetoka.
Hamna kumcheka mwenzie.
Hamna kumcheka wenzie. Sasa kama hawa wanacheka sana hawa. Shida nini? Nafikiri shida nini mpaka wanacheka sana? Ile goli la Ziki umeliona?
Niliona.
Vipi unaona lile goli au ni kutapatapa tu wananchi wanatapatapa?
Pale kwa kweli wamezulumiwa pale.
Wamedhulumiwa eh? Bwana kumbe unakubali bwana mtoto Polo. Nakubali bwana mtani. Lakini pia lako la jana umelionaje pale Cairo?
Mechi ngumu.
Bana, shukrani dada. Bwana mzee Utopolo, umemsikia mtani?
Mimi nasema ukimwona mtu anakataa anasema lile sio goli, bwana tumfunge kamba za katani, nenda kapimwa akili. Yaani goli lile watu kamuuliza kipofu mwenyewe, anakwambia ile ni goli halali, bali marefari walitumwa na rais wa CAF. Kwa sababu haiwezekani jamani, mimi nakwenda pale pale narudia rudia kama tangazo ya vifo. VAR imewekwa kwa sababu ya nini? Kwa sasa hivi tunawaomba sasa wale CAF, hata VAR huku kwetu tunasikia sio wameileta VAR hapa, sijui ipo sijui, waje waitoe waondoke nayo, haina faida yoyote. Haiwezekani VAR ipo, alafu wewe bado unaendelea kuorganize na wale kuwepo ndani. Ina maana mnavyoendelea kuongea na wale kuwepo ndani, ina maana hawa wanakupa mchongo kwamba usiende kwenye VAR. Hii timu ya rais lazima tuibebe. Kwa hiyo tuambie mpaka sasa hivi Mamelodi yake na Mama Meli hawana timu, hawana maajabu yoyote. Mpaka sasa mimi najiuliza kwanza, Al Ahly alipigwaje pigwaje? Unaweza ukakuta wale na wenyewe wana mkumbo wale watoto wa Modi. Kwa hiyo sasa tuambie pira la watoto wa Modi ndio lilogongwa karibu mechi 4 na timu ambalo lile na nani la Mamelodi yake na Mama Meli ndio lile la kubebwa na wale marefari. Yaani wale marefari wale kumbe hata kwenye hii michuano sinaendelea. Sikaingia nusu finali. Na Isa ataenda kukutana na Atletico. Baba kama atakwenda kukutana na Atletico, alafu wale marefari wakiwa fair play, wasilibebe lile timu, baba linaenda linachapika kama 8 hivi. Kwanza laana tuliomwachia siku ya jana pamoja na marefari wao. Jana watapata mateso makubwa sana kuelekea nusu fainali. Hatoboi. Na mimi naomba sana watolewe ili mradi roho zetu zisuuzike. Haiwezekani goli kama lile la Wino.
Ili ufurahi.
Nitafurahi vibaya sana. Kumbe ndo maana nimekuja kugundua lile timu kwanza South Africa lenyewe kumbe walipendi kutokana linabebwa bebwa. Kumbe lile timu mimi nilishazungumzaga tangia hapa. Ogopa sana timu inayomilikiwa na
Umeikubali Mamelodi ile ambayo ulikuwa unaisikia kabla mlivyopangiwa bwana Yanga na Mamelodi. Umeikubali Mamelodi kwamba wana ubora ambao mlikuwa mnaotegemea?
Nakwambia wachambuzi wa kibongobongo hawa kama utawasikiliza vizuri vizuri, alafu ukasikiliza tena ukaweka kichwani, wanaweza kukutisha hata viwanjani unaweza usiende. Sasa tunawauliza mpaka sasa hivi, Mamelodi tuliocheza nao hapa ni wale, Mamelodi tuliocheza nao kule kwao ni wale, ama kuna wengine wamewekwa akiba? Nimekwambia kama ni wale wale Mamelodi wa bo.
Kwa hiyo wachambuzi waliwatisha wachambuzi.
Wachambuzi wa kibongobongo, mimi nawaambia mashabiki wa Yanga, tena siku nyingine wakisikia wachambuzi wa kibongobongo wanazipambupambu hizi timu, wao wachukulie kama walevi. Na hii mlevi wewe mwenyewe unamjua. Akishaongea jambo lolote unamwambia hili levi hili jamani achaneni nalo. Kwa hata wachambuzi wa kibongobongo tuwachukulie kama walevi waliokunywa.
Uliona kama Real Madrid.
Nimekwambia hivi, tuwachukulie kama walevi waliokunywa pombe moja inaitwa Rubisa. Baba, hamna timu mna kaka. Nimekwambia wachambuzi wa kibongobongo hawa wao wachunguza hata wanapokwenda mle kwenye vyombo vya habari kwenye maredio. Kwanza wao wanawapima, unaweza ukakuta kashakunywa mkangafu na wanzuki ndio anaingia kwenye studio.
Uliona Mamelodi kama vile ni Real Madrid.
Nimekwambia Mamelodi yule naifananisha na EF kutoka Mbarali Mbeya. Hamna maajabu mle. Au na kutokana na zile jezi. Yaani tukija kwenye timu sasa, naifananisha na EF kutoka Mbarali Mbeya. Mbezi nani kule Mbeya kule. Alafu tukija kwenye zile jezi jinsi walivyo, nafananisha na Toto Africa kutoka Mwanza. Hawana maajabu yoyote shehe.
Wanakisha mapanda.
Nimekwambia hivi na wafananisha na Toto Africa kutoka Mwanza. Hawana maajabu yoyote. Wachambuzi wa kibongobongo wanakwenda na michezo ya mihemko. Rais kwenye mechi ya Belouizdad walitutishia tishiaga hivyo. Baba tulivyomwamba hapa, wachambuzi wa kibongobongo wakabadilika, akasema Yanga imempiga Belouizdad ambayo sio yule ambao walicheza na Yanga kule ugenini. Kwa hiyo sasa tuwaambie mpaka sasa hivi kwenye mambo ya soka Afrika Mashariki na Kati, baba mimi namba 1 natangaza soka safi, nisibebwi mimi. Bwana, jana kama isingetumika ile mbeleko, isingetumika ile mbeleko.